Na leo tena tupo kwenye mwendelezo wetu wa documentary yetu ambao leo tunaamua kuingia ndani. Tunaamua kuingia ndani ya hoteli, tunaamua kuingia ndani ya lodge kwa ajili ya kwenda kuangalia mambo mazuri ambayo yanapatikana huko, ili uweze kuona kweli Golden Eagle imekuja kukonka wananchi wa Ruangwa, imekuja kushinda wananchi wa Ruangwa, imekuja kutoa huduma muafaka kwa wananchi wa Ruangwa, imekuja kuleta vitu tofauti, vitu vya dunia nyingine, vitu vya ulimwengu vingine, vitu vya mbinguni, vitu vya peponi. Unatakiwa uanze kuonja ukiwa dunia hii. Vitu vyote hivi hapa unavipata kutoka hoteli maarufu sana, hoteli mpya, hoteli ya kisasa ambayo inaitwa The Golden Eagle Executive Lodge and Hotel ambayo inapatikana wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi, nchini Tanzania. Sasa ukiingia humu ndani, hii hoteli ina idadi ya vyumba visivyopungua 10. Vyumba hivi 10 vipo katika makorido manne tofauti tofauti. Kwenye korido la kwanza ambayo ni main corridor ambayo utaiona hapo mbele, ina vyumba visivyopungua vyumba vinne. Unaona, upande wa kushoto utakuwa na chumba cha kwanza ambacho hichi hapa ni VIP substandard room inaitwa Ruby. Upande wa kulia utakutana na leo VIP substandard room inaitwa Platinum. Na upande wa kushoto kwa mbele yake utakutana na chumba cha kawaida kabisa, chumba ambacho unaweza kupata kwa bei rahisi kabisa ukiwa humu ndani ya lodge, ambacho hicho kinaitwa Nickel. Alafu chumba kinachofuata ni Green Tourmaline. Ukienda kwenye corridor la pili kwa upande wa mbele kutoka kwenye main corridor unakutana na chumba cha Tanzanite, unakutana na chumba cha Silver. Alafu ukija kwenye corridor ya tatu unakutana na chumba kingine ambacho hapa unakutana na chumba ambacho kinachoitwa nini? Ni Diamond. Unakutana na chumba ambacho kinachoitwa nini? Kinachoitwa Gravel. Na corridor la mwisho kabisa unakutana na chumba kimoja ambacho ni Great VIP rooms ambayo inaitwa Gold, na chumba cha kawaida ambacho kinachoitwa Copper. Vyumba hivi vya Golden Eagle Executive Lodge and Hotel kuna baadhi ya vitu vinafanana na kuna baadhi ya vitu vinatofautiana, ili kwa ajili ya kuleta ladha tofauti, kwa ajili ya kuleta msisimko, umeelewa ndio? Kuleta msisimko wa kukaa na kuishi katika mazingira ya ndani, umeelewa ndio? Ukaa unakwepo kwenye sayari nyingine tofauti tofauti, kama ilivyokuwa Jupiter, kama ilivyokuwa Earth, kama ilivyokuwa Mars na vitu kama hivyo. Umeelewa ndio? Kwa hiyo vyumba vyote ambavyo vipo kwenye Golden Eagle, vyumba vyote kwanza vina AC, vyumba vyote vya Golden Eagle vina TV, vyumba vyote vya Golden Eagle vina feni nzuri sana, vyumba vyote vya Golden Eagle vina heater, vyumba vyote vya Golden Eagle vina vyoo vinavyofanana. Umeona? Vina vyoo vinavyofanana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tofauti yake ipo ndogo ndogo sana kulingana na vitu ambavyo utakuja kuambia hapo mbele. Kulingana na ile ambapo tunapoingia kwenye vyumba tofauti tofauti na wewe kuangalia ladha yake, kuangalia muonekano wake na vitu kama hivyo. Hii chumba unakiona hichi chumba hichi hapa. Hichi chumba hichi ni kinaitwa Platinum. Kina sofa hiyo ya kukaa mtu mmoja, sofa nzuri kabisa, sofa ambayo ni standard. Eh? Angalia ile pattern ya gypsum jinsi ilivyopendeza. Eh? Taa mbili, kuna taa ya ukutani, kuna taa ya kwenye gypsum na kunaona feni hapo inazunguka. Eh? Hapo ni mwanga kwenda kwenye main corridor kama unavyoonyeshwa. Umeelewa si ndio? Hapo inaonyesha kwamba neti ilivyopendeza. Umeona? Kitanda cha futi 6 kwa 6 kama unachokiona hicho hapo, kina godoro inchi 10. Umeelewa si ndio? Hichi chumba kina choo nzuri sana, choo iliyopendeza. Mbele pale unaona kuna TV ile pale LG original inchi 40. Na chumba hiki hapa kinaitwa Green Tourmaline. Hii chumba ambacho kina mvuto sana. Ni chumba ambacho ni chumba pendwa kwa sababu chumba hichi hapa chumba chake na choo chake ukubwa wake unafanana. Kwa hiyo hapa inasaidia kwa wale watu wale wanapenda kufanya mambo yao wakiwa chooni. Hii chumba ni mwafaka sana. Kama unavyokiona kina kitanda cha futi 5 kwa 5, na kitanda safi kabisa, kina godoro inchi 10, kina TV inchi 32, LG original kabisa. Kama unavyoona pale kwa mbali unaiona hii hapo. Hiyo ni dryer kwa ajili ya kukaushia mikono na kukaushia mwili kama unataka kuoga. Eh? Hapa ni Corona Zero. Ndio. Na yule pale kama unavyomuona pale yule ni CEO mwenyewe analeta fujo pale. Na hapa unapoona hapa hii ni corridor la pili ambapo kama tulivyokuwa tumeeleza, ambapo tunakuonyesha hapo kwenye corridor la kwanza, corridor la kwanza ile kama unavyoliona ambayo lina vyumba vile ambavyo nimekuambia. Ukija kwenye corridor la pili kuna chumba hapo pendwa kabisa. Chumba ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya fungate. Chumba hiki sio kingine, lakini chumba hiki hapa kinaitwa Silver. Chumba chenye mvuto kabisa. Chumba chenye mvuto wa mahaba. Chumba ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya wanandoa. Chumba kimeandaliwa kwa ajili ya wapenzi ambao wanagombana gombana mara kwa mara kwa ajili ya kuuisha na kurudisha penzi lao katika hali yao ya kawaida kabisa. Chumba hichi hapa huwaga kinawekwa.
Kinachokuja hapa kinaitwa Tanzanite, moja ya VIP room sana. Kiangalia hiki chumba, kiangalia jinsi kilivyopendeza, kiangalia chumba hiki kinakupa ladha tofauti, kinakupa muonekano tofauti. Hii chumba kinakupa ulimwengu mzuri kabisa, ulimwengu mwingine. Hii chumba kinakuingiza mbinguni kabla hujakufa. Chumba ambacho ni safi sana, chumba unapata kwa shilingi 75,000. Ukiangalia muonekano wa chumba hiki, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akashinda kulala hii chumba kwenye ulimwengu wa sasa. Hata Bill Gates yenyewe akija anaenda kulala kwenye chumba hiki. Kina sofa moja hatari sana, sofa matata, sofa ambayo inakaa watu wawili walikuwa high standard. Ona choo chake. Ndio chumba hichi hapa, wateja wake wote wanaogea sabuni Dove Lotion. Ile pale inakuonyesha pale kuna lita kubwa sana ambayo inachukua lita 15. Inakuonyesha kuna choo safi kabisa. Kuna bomba la mvua ambalo lina mabomba matatu. Okay. Na hapo naingia, tunavyosema tunaingia kwenye ulimwengu wa blue. Ulimwengu wa blue, dunia nyingine, dunia tofauti. Hii ndio unaipata ukiwa ndani ya hoteli ya The Golden Executive Lodge and Hotel. Mambo ndio hayo, mambo ndio moto. Huu unakupa ulimwengu tofauti kabisa, ladha tofauti kabisa, muonekano tofauti kabisa, na kufanya wewe uone kwamba hii.